Ziko nadharia nyingi sana kuhusu hayati Tupac Shakur, nyota wa mziki wa hip hop nchini Marekani, ambaye juzi ametimiza miaka 26 tangu ilipotangazwa kuwa amefariki dunia kufuatia shambulio la risasi. Jina langu naitwa Denis Nono. Wako baadhi ya watu ambao wanaamini mpaka leo hii bado Tupac Shakur yu hai na siku moja atajitokeza hadharani. Hii ni kutokana na simulizi kutoka kitabu cha Makaveli. Lakini ukweli ni upi? Tupac yu hai kweli au ni nadharia tu zinazojengwa kutokana na simulizi za vitabu na majarida mbalimbali? Tuanze moja kwa moja kwenye nadharia inayounga mkono ukweli unaodaiwa kwamba unathibitisha rapa huyo anayeheshimika bado yuko hai. Tuanze na albamu yake ya mwisho ya Makaveli na jinsi ilivyopewa jina la Niccolo Machiavelli, mwanafalsafa wa Italia aliyeamini kwamba kudanganya au kugushi kifo ni namna ya kuwashinda adui zako. Kisha tuangalie albamu zote zilizotolewa baada ya kifo cha Tupac na jinsi inavyoshangaza na kuwa jambo la ajabu mno kwamba msanii anawezaje kuwa na nyimbo nyingi ambazo tayari zimerekodiwa na kukamilika kila kitu na kisha kutolewa. Jambo lingine linalotajwa sana ni kuhusu mashairi ya nyimbo zilizotolewa baada ya kifo chake yanayolinganishwa na matukio ya kisiasa yaliyotokea baada ya kifo chake. Kutokana na hayo utaona ni kweli kwamba Tupac amekuwa na album 9 zilizotolewa baada ya kifo chake na mashairi yake yanayorejelea na kuakisi matukio yaliyotokea baada ya kifo. Kitu kingine ninachokubaliana nacho ambacho nadhani ni mchongo kidogo ni kwamba Tupac atatoa album nyingine mwaka huu inayoitwa Death Faker. Hii inaweza kuwa inashangaza wengi, lakini kile ambacho baadhi ya watu hawakubaliani nacho katika nadharia hii ni kweli kwamba watu wanamlinganisha Tupac na Machiavelli. Ni kweli alitoa album inayoitwa Machiavelli na kusoma vitabu vingi kuhusu Machiavelli na kudanganya kifo cha mtu, lakini wanadai hiyo haimaanishi kwamba alikuwa akiyafuata maandiko hayo ya mwanafalsafa wa Kiitaliano. Wanachoangalia zaidi wanaoamini kuwa Tupac yuko hai ni wazo zima la Machiavelli na jinsi Tupac alivyoathiriwa naye, na wanaamini huenda Tupac alifuata hicho alichokiamini. Tupac Shakur alitangazwa kuwa amefariki mnamo Septemba 13 mwaka 1996 katika kituo cha afya cha chuo kikuu cha Las Vegas huko Marekani. Alipigwa risasi 4 alipokuwa akielekea kwenye sherehe ya usiku baada ya kuhudhuria pambano la Mike Tyson akiwa na meneja wake ambaye pia ni rafiki yake Suge Knight. Lakini imetimia miaka 26 tokea mauaji yake na hakuna aliyekamatwa kuhusika na mauaji hayo. Watu kadhaa ikiwa ni pamoja na baadhi ya waliokuwa na uhusiano wa karibu na Tupac wanadai rapa huyo nguli bado yuko hai. Sasa hizi ni nadharia zinazokubali kuwa Tupac kweli amefariki na wanatoa hoja kwamba inawezekanaje mtu maarufu kama huyo kuweza kuishi au kujificha bila kugundulika kwa zaidi ya miongo miwili sasa. Na huu ni mkusanyiko wa nadharia kinzani za zile zinazoamini kwamba Tupac yuko hai. Mtoto wa meneja wa Tupac Suge Knight, yani Suge Knight Jr., alitoa picha za mwanaume anadaiwa kuwa ni Tupac alivyo siku hizi. Mtu aliye kwenye picha anafanana sana na rapa huyo. Na Knight Jr ameandika kwenye nukuu kwamba waliwapumbaza nyie mara ya kwanza, lakini Tupac halisi yupo hai. Katika video tofauti, Knight Jr anadai Tupac amekuwa akiishi Malaysia ili pengine kujificha kutoka kwenye umaarufu na tishio la wapinzani wake. Katika miaka ya 1990, Tupac alihusika katika ugomvi mkali na hatari zaidi katika historia ya hip hop kati ya rappers wa East Coast na West Coast, ambapo unadaiwa kupoteza maisha ya Tupac na The Notorious B.I.G. Kwenye sehemu ya swali la nani alimpiga risasi The Notorious B.I.G. na Tupac kwenye kipindi cha TV, waandishi wa habari Ice-T na Soledad O'Brien walimpigia simu Suge Knight ambaye kwa sasa anatumikia kifungo cha miaka 28 jela kwa uhalifu mbaya. O'Brien akauliza kuwa, kwa hiyo unakiri kwa dhati kwamba anaweza kuwa bado yuko hai? Na Knight akajibu, nitakwambia ni kweli ila huwezi kujua. Sasa kwa nini pengine hilo sio kweli? Snoop Dogg ambaye pia alikuwa rafiki wa karibu wa Tupac alionekana kwenye kipindi cha mahojiano ya TV cha Steve Harvey na kuzungumzia madai ya Knight akisema madai hayo ni TV nzuri kwa maana ni ya kuchekesha, huku akisema homeboy wangu amepumzika kwa amani. Pia najua watu bado wanataka awe hapa na wanampenda sana, ambapo urithi wake unashinda kila kitu. Lakini unapaswa kuelewa Mungu anapokuchukua nyumbani anakupeleka nyumbani. Kwenye video nyingine ambayo Tupac alidaiwa kuzurura nchini Cuba iliibuka mtandaoni mwanzoni mwa mwaka 2000, blogu iitwayo Hola Black Exclusive ilisambaza video ikidai kuwa Tupac alikuwa akibarizi kwenye eneo la maegesho huko Cuba. Na video ya pili ya Tupac ambayo inadaiwa kuwa ilirekodiwa nchini Cuba, yeye akiwa na Suge Knight, iliibuka mtandaoni mwaka 2004. Na video nyingine tena iliyopandishwa kwenye YouTube ambayo imetazamwa na watu zaidi ya milioni 3 inadai kumwonyesha Tupac akitaniana na Suge Knight huko Cuba mnamo mwaka 2004. Kwa nini pengine hakuna ukweli kwenye video hizo? Hakuna uthibitisho kwamba video hii ilichukuliwa mwaka 2004. Inawezekana kuwa ni video iliyochukuliwa miaka ya 90 ambapo ilitolewa akiwa hai, lakini ikaja kutolewa tena mwaka 2004. Klipu hiyo pia inaonyesha sehemu ya nyuma ya kichwa cha Tupac na mwonekano wake wa pembeni. Jina langu naitwa Denis Nono. Bye bye.